Bora uwe na hasara kwenye biashara, bora utengwe na dunia nzima, bora uonekane kwa watu kwamba wewe huna thamani yoyote, kwa wale watu ambao aidha wanakuchukia, wanakudharau au wanakukosesha thamani yoyote, lakini kuliko kuwa na hisia mbaya. Hisia mbaya ya mwanadamu ni hisia ambayo huwa inampotezea kile chochote kile alichonacho kwenye maisha. Ile nguvu ya umiliki ulionayo huwa inaondolewa na hisia mbaya. Uwezo wa kufikiria mambo sahihi kwenye maisha huwa inaondolewa na hisia mbaya. Uwezo wa kufanikiwa, uwezo wa kupata baraka, uwezo wa kuwa mkuu hapa duniani, uwezo wa kukipinga kiburi, wivu, majivuno na ukaidi huwa kunaharibiwa na yule mtu ambaye anakuwa na hisia mbaya. Hisia mbaya sio kitu cha kuonea haya. Hisia mbaya sio kitu cha kukidharau. Hisia mbaya sio kitu cha kukipa nafasi kwenye maisha yako. Hisia mbaya ni kitu cha kupambana nacho, kama unavyopambana na korona, kama unavyopambana na magonjwa sugu kwenye maisha yako. Kumbuka, hisia mbaya zitakufanya uwe mbaya kila mahali. Hisia mbaya zitapoteza mwelekeo wa maisha yako. Hisia mbaya zitashusha ile thamani yako. Pigana na hisia mbaya, pambana na hisia mbaya. Anza leo kuwa na hisia nzuri, hisia za ushindi, hisia za tabasamu, hisia za mafanikio, hisia za kuwa mtu mkuu mwenye maono, nguvu na ujasiri wa kustawi na kufanya mambo makuu. Hakika utafanikiwa kila mahali na utapendwa na kukubalika kila mahali, na nyota yako itang'aa na utakuwa mkuu kila mahali. Usiache kuwa na hisia nzuri hapa duniani.